Diamond ni mwanamuziki mmoja ambaye anatumia akili sana, na Wanjara ni mtu ambaye anaandaa show za vibao kata, sijui misambwanda, sijui leo usiku kwa msambwanda. Kwa hiyo na yeye akaunganisha pale pale na kwambia salamu ziende Wanjara, unataka msambwanda. Yaani yeye pale ameunganisha vina. Kwa katika kuunganisha ndo watu wakafikiria kwa namna moja ama nyingine, labda ananipa ujumbe, labda anataka toto zia. Nasibu ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye hawezi akaja kuambia kwako wewe eti leo anakuambia mimi nataka mtoto. Yule ni watoto wenyewe ambao wenyewe ndo wanamtaka, yani umeelewa? Yaani mtu anajua kabisa hakuna mtoto mzuri unayempata kwa buku jero. Hivi kwa mfano kama mimi Wanjara, unaweza kweli ukanichukua kwa buku jero?
Pengine sasa watapanda bei, lakini washajua kwamba kuna mambo fulani yanapatikana kwa Wanjara. Helo sasa.
Sasa ya buku jero, sasa hayo sababu hizo ni klabu, hayo sasa ni watu wazima. Watajua wewe wenyewe. Sababu mimi ndo mwenye mji wangu wa mjini kama wote, matajiri kama wote, watoto wazuri kama wote. Yaani ni burudani tu kwa upande wangu. Wewe
Okay, shughuli za vibao kata ambazo umekuwa ukizifanya na Nasibu Abduli kusema nataka msambwana kwa Bukujelo, wapo watu wanaweza wakayapokea yale maneno sasa kitaani na kuanza kukutafuta, oya Wanjara inakuwaje?
Kuna mwingine oya Wanjara akiona kama mwenye msali, nataka msemano kwa buku jero, sasa mimi nakuwa nacheka, yani najua sasa ya buku jero, sasa hayo sababu hizo, yani mtu anajua kabisa hakuna mtoto mzuri unayempata kwa buku jero. Hivi kwa mfano kama mimi Wanjara, unaweza kweli ukanichukua kwa buku jero?
Pengine sasa watapanda bei, lakini washajua kwamba kuna mambo fulani yanapatikana kwa Wanjara.
Yule huwezi jua ujue na mtu nampa ushauri gani, yani umeelewa? Ni vile ni vitu ambavyo vinapingwa, hata mimi pia navipinga, si vitu vizuri katika jamii, havipendezi. Chukue kuwapa hata counseling, tuwaambie vile vitendo ambavyo wanavyovifanya waweze kuepukana navyo, waviache, kwa sababu sio vitendo vizuri kiukweli. Yani hata mimi kiukweli vinanikwaza. Kama wadogo zangu na advice, jamani, hizi biashara mnazofanya si vitu vizuri. Sasa hivi muangalie, mfocus kuangalia maisha mnafanya nini, hivi vitu achaneni navyo. Sasa unajua kila mtu hujui anaipokea vipi, lakini kwenye ukweli lazima nimpe. Mimi naona si kitu kizuri katika jamii, hata mimi pia nakipinga kwa kweli, lakini kiko nje ya uwezo wangu. Lakini kutokana na mimi ni msanii, sitochoka. Hata watu niliokuwa nao karibu wengine wanaweza kaona, lakini siwezi kumtenga moja kwa moja sababu ni binadamu. Lakini kwa ushauri, kwa kumpa mtu nitamwambia ushauri. Kwa hiyo mwenye akili atanisikiliza, kama sio kwa akitaka na yake sawa, yeye na Mwenyezi Mungu wake. Lakini mimi kama mimi, lazima mtu ushauri lazima nimpe, kutokana si kitendo kizuri kwa kweli, akifurahishi katika jamii na hakipendezi, inabidi tukilaani. Mzuka
Okay, umekuwepo kwenye umisi muda mrefu sana, umekuwa kama mshiriki, lakini pia sasa hivi tunaona umekuwa kama trainer. Tunaelekea kwenye Miss Tanga. Mipango sasa ipoje kuhakikisha kwamba kuna kitu unaenda kukifanya kwa ajili ya hawa wapya ambao wanakuja kwenye umisi?
ya kwanza kabisa, wewe unajua kabisa Wanjara sio kama nimesema nimerudi. Mimi ni mrembo kitambo na mpaka sasa hivi bado ni mrembo, na sijawahi, yani kwa hiyo kwa kusema trainer sio mara yangu ya kwanza. Mimi unajua kama nimewafundisha warembo wengi sana ambao wamepita katika mikono yangu. Wamepita kina Faraja Kota nimemfundisha mimi, akina Irene Uwoya, wote walikuwa ni warembo wangu wamepita, ambao wana majina yao na wamefanya vizuri tu katika jamii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tunaenda tena sasa hivi kuandaa Miss Tanga. Mimi pia ndo nitakuwa mkufunzi wao. Mimi naweza kusema kwamba mimi kama mimi nimejipanga vizuri. Kwanza nashukuru nimepata warembo wazuri kabisa na warembo ambao wenye sifa ambazo za kuwa Miss Tanzania, na pia ni mamisi ambao tunaweza tukapata mrembo kutoka Tanga pia kwenda kuwakilisha Miss World pia. Yeah.
Tumeona siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono nong'ono kuhusu mashindano ya mamisi haya, hususan kuhusu thamani ya kile ambacho wanaenda kukipata washindi. Wanjara, kipi sasa unaona kwamba unakwenda kukibrandi ili kuondoa kile ambacho kipo sasa hivi kwenye jamii kuhusu masuala ya umisi na kwenda kuleta kitu kipya kwenye faida ya yule ambaye anakwenda kushinda taji?
Unajua kwanza kabisa mimi ningependa kuomba Wadhamini wajaribu kujitokeza kwa wingi ili kuweza kusaidia katika tasnia hii. Unajua vitu vinaonekana vimeshuka kutokana na udhamini. Unajua unapokuwa na udhamini unapopata nguvu, kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kilichokuwa bora zaidi, lakini sasa unakuta kidogo wadhamini inakuwa kidogo mtihani. Sasa sijajua kutokana labda kutokana na hii hali, lakini si kwa upande wetu tumejipanga yani vizuri na tutatoa kitu ambacho kilichokuwa bora ambacho mshiriki hata akipata atajisikia na yeye, hii kweli ni zawadi nimeipata, kweli ni Miss Tanga imenitendea haki.
Tunaona siku hizi panapotangazwa shindano lolote la umisi, tayari jamii moja kwa moja inaenda kutaja bodaboda IST, kwa maana zile zawadi ambazo zimekuwa zikitolewa. Unadhani zawadi zile ambazo wamekuwa wakipewa wale washindi, hususan wale mamisi ambao walikuwa wanawakilisha mikoa, zilikuwa zinaendana na nafasi yao au ilikuwa pia ni kukosekana kwa wadhamini kama ambavyo umesema?
Hii yani ndio yote inakuja katika uwezeshaji. Mimi na imani unapopata mdhamini anayejitokeza, mdhamini bora, na anaweza akakupa support nzuri, na wewe unaweza ukatoa zawadi kubwa. Sasa naona labda hiyo watu wanatoa kutokana labda na uwezo wao, ndio walipofikia, walipojikuna ndio wamefikia hapo. Ndio maana tunajaribu sana kupambana, tunapambania wadhamini. Yaani hapa mchawi mkubwa ni mdhamini. Mdhamini unajua anapokuja na fungu lake kubwa, basi na wewe utatoa zawadi nzuri. Tunatamani tu tufanye kizuri zaidi, lakini ndio hivyo kwenye udhamini kidogo imekuwa mtihani. Yaani wanakuwa udhamini mtu anakupa tu kiasi kidogo. Kwa hiyo hilo labda ndio inakuwa ni tatizo kidogo.
Kwa hiyo kwa Miss Tanga sasa tutegemee nini?
Miss Tanga mtegemee Tanga, si unajua Tanga raha. Tanga bwana, yani kiukweli tumejipanga vizuri na watarajie zawadi itakuwa nzuri kwa sababu bado tunapambana. Mimi unajua ni mwalimu, nafikiri mwenyewe Chuchu Double Touch nafikiri ameliongelea kwa upana. Bado tunaendelea kushikana mashati na wadhamini, tunatoka hapa tunaenda kwingine. Kwa hiyo na imani tutapata kilichokuwa bora zaidi. Hatujakata tamaa bado. Kwa hiyo na wadhamini pia wajitokeze basi kusaidia ili tasnia ya urembo iweze irudi kama ilivyokuwa pale zamani. Unajua zamani kidogo sisi tulikopo, yani wadhamini walikuwa wengi, wadhamini walikuwa wanatoa kiasi. Kwa hiyo ndio maana mimi ilikuwa kidogo naiona. Lakini hata sasa hivi pia inajitahidi kwa sababu Basila ameanza ndo mwaka wake wa kwanza na huu mwaka wa pili. Kwa hiyo tusimvunje moyo na sisi pia tuweze kuvunjika moyo. Kikubwa ni kushikana, yani kupeana tafu. Na maana kila kitu kitakuwa kiko vizuri.
Tuachane kidogo na hapo Sister Wanjara, Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Nataka kufahamu uhusiano wa Wanjara na Nasibu upoje, labda ni marafiki au ni watu wa karibu, upoje uhusiano wenu?
Nasibu mshikaji, afu mimi shabiki yake tu. Yeah, mimi ni ushabiki tu, hakuna kingine labda kusema tuna mahusiano fulani, hapana. Ni shabiki wake na pia ni washikaji, yani kifamilia tunajuana hivyo yani.
Okay, nimekuuliza hili swali kutokana na kwamba ambie Wanjara Simba kachalala anataka msambwanda kwa buku jero.
No, unajua Nasibu ni mjanja sana. Unajua Diamond ni mwanamuziki mmoja ambaye anatumia akili sana. Umenielewa? Yule akurupuki. Kwa hiyo yani yeye kwanza ameenda na vina. Kwanza anajua Wanjara anafanya nini, Wanjara ni nani hapa mjini. Kajua Wanjara ni mtoto wa mjini. Na Wanjara ni mtu ambaye anaandaa show za vibao kata, sijui Misambwanda, sijui leo usiku kwa Msambwanda. Kwa hiyo na yeye akaunganisha pale pale na kwambia salamu ziende Wanjara unataka Msambwanda. Yaani yeye pale ameunganisha vina. Kwa katika kuunganisha ndo watu wakafikiria kwa namna moja ama nyingine, labda ananipa ujumbe, labda anataka toto hapana. Nasibu ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anakubalika kitaifa na kimataifa, ni msanii ambaye hawezi akaja kuambia kwako wewe eti leo anakuambia mimi nataka mtoto. Yule ni watoto wenyewe ambao wenyewe ndo wanamtaka, yani umeelewa? Kwa hiyo hata kama ataenda labda kwa moyo wake yeye, lakini si eti kumtuma mtu bwana, hapana. Na ile ilikuwa katika ni nyimbo tu yani. Sasa wewe kuna mtoto mzuri kwa Bukujero kweli jamani? Ni kitu ambacho hakipo. Yeah. Ile ameimba tu yani katika kunogesha yani kama pambo tu la nyimbo yani. Yeah.
Tunataka pia kufahamu labda changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo kwenye kuandaa masuala ya vibao kata. Pia nataka kufahamu changamoto ambazo umekuwa labda ukikutana nazo.
Changamoto, kila kazi haikosi changamoto, lakini kama hivyo mimi nakabiliana nazo tu yani, nazishindwa yani, umeelewa? Unajua kila kitu unachofanya kuna faida na kutokuwa na faida. Sometimes unaweza ukafanya show leo ikalipa, kesho isilipe. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kutafuta. Kwa hiyo mimi yote nimekubali yani, unajua atafutaye achoki au vipi? Kwa hiyo tunapambana yani, sijaishia hapa. Na ndio kama hivyo watu wakisikia show kama hivyo, ukimsikia Rashida Wanjara anafanya uje, kwa sababu mimi ni mtu ambaye mbunifu, nafanya vitu vizuri na ninafanya vitu ambavyo jamii inavikubali, sio kama kwa sababu kuna wengine anaweza akachukulia labda huko kuna mambo ya uni, hapana.
Kila mtu kule anakuja kuenjoy, anakuja kupata burudani, anakuja kukonga nyoyo, yani kusafisha, yani moyo wake kupata burudani. Kwa hiyo waje wakisikia Rashida anafanya kitu kikubwa waje, sababu mimi ndo mwenye mji wangu wa mjini kama wote, matajiri kama wote, watoto wazuri kama wote. Yani ni burudani tu kwa upande wangu. Wewe uendelee tu kufuatilia peji yangu Rashida Wanjara. Leo anafanya nini basi? Wakuje tu, mimi nawakaribisha kwa mazuri tu, lakini ila hakuna yale mambo Sasa ya buku jelo, sasa hayo sababu hizo ni klabu, hayo sasa ni watu wazima watajua wewe wenyewe, lakini mimi sio nia na madhumuni yangu ni wakutanishe katika sijui labda huyu umpe huyu, hapana.
Kutaka buku jelo sasa.
Mimi niko pale katika kutafuta, nafanya biashara yangu na watu wanataka kitu kizuri, kwa hiyo watu waje tu wanisupport, yani ndio kazi tunapigana tafu sisi.
Okay, shughuli za vibao kata ambazo umekuwa ukizifanya na Nasibu Abduli kusema nataka msambwana kwa buku jelo, wapo watu wanaweza wakayapokea yale maneno sasa kitani na kuanza kukutafuta, oya Wanjara inakuwaje hii vipi, au unakutana nayo pia?
Of course, kwa sababu kuna mwingine oya Wanjara akiona kama mwenye msali nataka msambwana kwa buku jelo, sasa mimi nakuwa nacheka, yani najua ako, lakini wengine wanakuwa wanatania. Of course wanajua, yani mtu anajua kabisa hakuna mtoto mzuri unayempata kwa buku jelo. Hivi kwa mfano kama mimi Wanjara, unaweza kweli ukanichukua kwa buku jelo?
Pengine sasa watapanda bei, lakini washajua kwamba kuna mambo fulani yanapatikana kwa Wanjara.
Hamna vitu kama hivyo, na unajua mimi sio wa sampuli hiyo, mimi sio wa type hiyo, umenielewa? Mimi ni mtu ambaye ninajitambua, ni mtu ambaye kwanza ni mtafutaji, alafu sitegemei hivyo vitu yani, umenielewa? Yani najiheshimu kiukweli, naijua thamani yangu, na ndio maana mpaka leo hii unaona Wanjara toka mwaka 2000 mpaka leo 2019 bado niko hivi. Laiti ningekuwa sijitambui, sidhani kama ningekuwa kama hivi unavyoniona leo. Lakini yote ni kutokana na heshima, malezi bora nililolelewa kutoka kwa wazazi wangu, ndio mpaka leo unamuona Rashida, na nitaendelea kuwa Rashida. Yeah.
Cha mwisho Sister Wanjara, wewe ni mtu ambaye pia ni maarufu kwenye jamii. Watu maarufu wengi kwenye jamii hususan kwenye masuala ya entertainment wa kike, tumeona siku hizi kuna style wengi wanakuwa na uhusiano wa karibu na urafiki na wanaume wenye muonekano na dalili za kuwa na ushoga. Hii iko vipi? Sitaki kuwataja, lakini najua upo unaona pia watu ambao wapo maarufu wa kike ambao wapo karibu na watu ambao wana muonekano huu ambao unauzungumzia.
Unajua mi naweza kuchukulia, naweza kusema kwamba yote ni jamii, na wale mpaka hao wengine wanaosema wamefikia vile, hatujui nini kimewakumba. Kwa hiyo ni sisi, kwa mfano kama mimi nikiwa kioo cha jamii, hata unapoona na mtu kama yule huwezi jua ujue na mtu unampa ushauri gani, yani umenielewa? Ni vile ni vitu ambavyo vinapingwa, hata mimi pia navipinga, si vitu vizuri katika jamii, havipendezi. Lakini ndio watu wetu tuko nao katika jamii, tunawafanyaje? Mi naona ni vitu ambavyo wale tuwachukue, kuwapa hata counseling, tuwaambie vile vitendo ambavyo wanavyovifanya waweze kuepukana navyo, waviache, kwa sababu sio vitendo vizuri kiukweli yani. Hata mimi kiukweli vinanikwaza, lakini ndio tayari jamii yetu ishakuwa na mtihani kama huo, umeona? Kwa hiyo hata kama wale unakuwa nao karibu, mimi sometimes unaweza kaonana na mtu, siwezi na mimi pia kuwataja, nikikaa kama wadogo zangu na advice, jamani, hizi biashara mnazofanya si vitu vizuri. Sasa hivi muangalie, mfocus kuangalia maisha mnafanya nini, hivi vitu achaneni navyo. Sasa unajua kila mtu hujui anaipokea vipi, lakini kwenye ukweli lazima nimpe. Mimi naona si kitu kizuri katika jamii, hata mimi pia nakipinga kwa kweli, lakini kiko nje ya uwezo wangu. Lakini kutokana na mimi ni msanii, sitochoka. Hata watu niliokuwa nao karibu wengine wanaweza kaona, lakini siwezi kumtenga moja kwa moja sababu ni binadamu. Lakini kwa ushauri, kwa kumpa mtu nitamwambia ushauri. Kwa hiyo mwenye akili atanisikiliza, kama sio kwa akitaka na yake sawa, yeye na Mwenyezi Mungu wake. Lakini mimi kama mimi, lazima mtu ushauri lazima nimpe, kutokana na si kitendo kizuri kwa kweli, akifurahishi katika jamii na hakipendezi, inabidi tukilaani. Nawaambia wote waliokuwa mtaani, mimi ndio Wanjara mwenyewe, mwenye mji wangu, mtoto wa mjini. Ni misi yule yule toka miaka ile mpaka sasa, bado nipo kwenye ubora wangu. Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo nitakuwa mkufunzi wa Miss Tanga mwaka 2019. Nipo na rafiki yangu Chuchu Hansi. Kwa hiyo tukutane Tanga basi, watu waje waone Wanjara sasa anafanya nini huko. Mimi ningependa wajitokeze kwa wingi. Miss Tanga itakuwa tarehe 6 mwezi wa 7.
Waje waone Wanjara anafanya kitu gani pale. Nimerudi tena kwenye fani yangu. Maanake walikuwa wamenimisi, wanaona labda naandaa vitu gani. Hapana, hii ndio fani yangu toka nilipotoka. Nafikiri watu wengi wamenijua kupitia umisi, ujue. Urembo ndio umenitambulisha mimi mpaka nikawa hapa. Kwa hiyo hivi vingine vimekuja ni katika kutafuta riski tu. Kwa hiyo waje Tanga wasikose na waendelee kufuatilia na nyinyi wenyewe Jicho la Uswazi. Kama hivyo nafikiri habari zetu mzipasie kwa watu wengine. Hivyo yani tusapotiane jamani. Ya sisi wote ni vijana tunatafuta. Kwa hiyo mwenzio anapotaka, anapokuja kukuomba msaada, na wewe kwenye uwezo wako, hata kama si pesa, hata mawazo pia unaweza mtu ukamsaidia hivyo yani. Kwa hiyo tukutane Tanga.